Sina nia ya kujinufaisha mimi binafsi kwenye mchakato wa kufanyia katiba marekebisho. Si matamshi yangu hapa studioni, bali yanatoka kinywani mwake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Ni mojawapo ya taarifa ambazo tutakuwa na kufahamisha hapa kwenye Darubini ya Channel 1. Kadhalika tutakuwa tunaangazia kero la matumizi ya mihadarati katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, ambayo imepelekea kundi moja la vijana kutoa ekari moja ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna kile sehemu ya kuhakikisha kwamba waraibu wa mihadarati wameweza kushughulikiwa. Lakini kabla ya kuangazia haya yote, mtazamaji, tuanze kwa vidokezo.
Let us also accept that priorities must change. That first, we are going to ensure that the people who sleep hungry have food.
Naibu Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi kuzingatia changamoto zinazowakumba Wakenya, akiongeza kwamba mjadala kuhusu marekebisho ya katiba haupaswi kuwafanya viongozi kupuuza matatizo ya wananchi.
So what is important is what we want to do for our country. And we are saying that we can realize the Kenyan dream by changing course, changing how we do our things.
Kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa azma yake ya kuidhinishwa kwa mchakato wa BBI hailengi kumnufaisha yeye binafsi. Na Kenya imenakili visa vingine 152 vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 kutoka sampuli 2224 zilizopimwa. So dakta mtazamaji, andamana nami hadi tamati. Naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii. Tuko angi kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter @KBCchannel1. Vile vile unaweza kututizama kwenye Facebook na vile vile kwenye YouTube. Nang'wananga na taarifa kuhusiana na hali ya siasa hapa nchini. Naibu Rais Dr. William Ruto ametoa wito kwa viongozi kuzingatia changamoto zinazowakumba Wakenya. Ruto alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Ziwani wakati wa kutawazwa kwa Kasisi Joshua Kimuyu. Alisema mjadala kuhusu marekebisho ya katiba haupaswi kuwafanya viongozi kupuuza matatizo yanayowakumba Wakenya. Alisema Wakenya wengi wanapata mapato ya chini na hivyo basi itakuwa vyema kutatua changamoto zinazowakumba.
Ruto alisema Wakenya sasa wanapaswa kukubaliana kuwa serikali inapaswa kutoa kipaumbele mahitaji ya watu wasio na ajira, chakula, makazi pamoja na wafanyabiashara wadogo.
Let us also accept that priorities must change. That first, we are going to ensure that the people who sleep hungry have food. Those who don't have jobs, we create jobs for them. Those who do not have good businesses, we create business for them before we discuss how to share power and positions.
Naibu Rais aliyehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Ziwani akiandamana na wabunge kadhaa alisema Wakenya hao wanapaswa kuhudumiwa kwanza kabla ya swala la marekebisho ya katiba kuzingatiwa.
Ile priority ambayo tutaweka katika vile serikali na mambo ya Kenya itaendeshwa italingana na mahitaji ya wale ambao hawana kazi, wale hawana chakula, wale hawana nyumba mazuri, wale hawana biashara mzuri. Hawa ndio watakuwa kipaumbele. Mambo ya mamlaka na vyeo itakuja baadaye.
Naibu Rais aliunga mkono uamuzi wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga wa kutambua kuwa Kenya ni taifa la watu wenye bidii, akiongeza kuwa wale walio mamlakani wanapaswa kujiepusha na vitisho na kuwaheshimu Wakenya.
We are all equal. Mtu ya bodaboda, makanga, mtu wa kinyozi, yule wa kuuza mtumba, kila biashara ni ya muhimu. So tuwache matusi, tuwache madharau, tujue ya kwamba tunatembea safari moja.
Gavana wa Makueni aliyehudhuria ibada hiyo aliwataka wanasiasa kushirikiana bila kujali misingi yao ya kisiasa kuhakikisha kwamba amani na umoja unadumishwa nchini kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
The church, dini kwa ujumla, must speak truth to power and to our future. The church, since we are in church now, you have a lot of responsibility to make sure hawa makondoo wa wanasiasa wakitaka kwenda offside, mnawalete pamoja so that we continue to secure our country.
Purity Museo, Darubini.
Tuagane na siasa, tujitose kwenye masuala ya elimu. Chama cha walimu cha KUPPET kimetoa wito kwa wazazi kuwatayarisha watoto wao kwa ufunguzi wa shule kabla ya mwezi Januari mwaka ujao. Katibu mkuu wa chama hicho Akelo Misori alihimiza serikali kufikiria kufungua taasisi hizo za masomo mwezi Oktoba mwaka huu kwa muhula wa pili kufuatia kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Misori alikuwa mwanachama wa jopo kazi lililobuniwa kuweka mikakati ya ufunguzi wa shule baada ya janga la korona. Jopo kazi hilo linatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha hapo kesho.
Huku mjadala ukiendelea kuhusu iwapo shule zinafaa kufunguliwa kabla ya mwisho wa mwaka huu au la, chama cha walimu wa sekondari nchini na vyuo anuai KUPPET kimesema kuwa sasa ni salama kwa shule kufunguliwa. Katibu mkuu wa chama hicho Akelo Misori anasema kuwa kulingana na mwenendo wa sasa wa maambukizo ya chini ya virusi vya korona nchini, Wizara ya Elimu inafaa kubatilisha maagizo ya awali.
Let us take that first term was already done. Let us start from whichever, but at term 2 and then go to term 3. And then we should not miss our whole calendar academic year. So once we do that, we can now reprogram ourselves on how to ensure that we may make up for the lost time, which of course teachers have the capacity to do.
Misori kwa wakati huo huo alitoa wito kwa serikali kusaidia shule za kibinafsi ili ziweze kurejelea masomo darasani, kwani nyingi zinakumbwa na changamoto ya nafasi ya upanuzi. Misori ni mwanachama wa jopo la wadau wa elimu lililopewa mamlaka ya kubuni mpango mwafaka wa kuwezesha wanafunzi kurejelea shuleni bila kuathirika kwa maradhi ya COVID-19. Miongoni mwa masuala yanayotoa changamoto ni jinsi ya kuhakikisha wanafunzi hawakaribiani, huku serikali ikianzisha mpango wa kusambaza fanicha ya gharama ya shilingi bilioni 1.9 ili kupunguza msongamano madarasani.
It will just require reorganizing. We may not need, but then in cases where it is difficult, like boarding schools, why can't they hire tents? If they can hire tents for funerals, why don't we hire tents for learning? This thing is possible. Boards of management must think within the box and outside the box too, to even hire tents for a shorter period for us to realize our objective.
Swala lingine tata ni kalenda ya masomo ambayo kawaida huanza mwezi Januari na kukamilika mwezi Novemba. Hii ni kumaanisha kufunguliwa kwa shule kutahusisha kalenda ya masomo kufanyiwa mabadiliko.
People have been at home. We can go back even after 2 weeks. We go back to start that term. And then by May we do exams. What will be wrong if you opened schools in June? What will be wrong? Or earlier than that, depending on what the technical officers at the Ministry of Education now work on. You know, our workers in the task force is not basically to provide the actual dates. We are just bringing in the scenarios which can work, and that one forms the policy framework through which the minister can work with.
Mitihani ya kitaifa ya wanafunzi wa darasa la 8 ambayo hufanywa kati ya mwezi Oktoba na Novemba kila mwaka ni suala lingine ambalo sharti lishughulikiwe. Jopo hilo linatarajiwa kuwasilisha mapendekezo yake kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha mnamo Jumatatu. Shule kote nchini zilifungwa muda usiojulikana mwezi Machi mwaka huu baada ya kisa cha COVID-19 cha kwanza kutangazwa. Mnamo mwezi Julai, Profesa George Magoha alisema kalenda ya masomo ya mwaka huu inachukuliwa kama iliyovurugwa na wanafunzi watarejelea upya masomo mnamo mwezi Januari mwaka ujao. Kadhalika, wanafunzi wakiwemo wa shule za msingi na zile za upili watarudia madarasa waliokuwa wamejiunga nayo mwaka huu.
Kwingineko, Kenya imenakili visa vingine 152 vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 kutoka sampuli 2224 zilizopimwa. Visa hivyo sasa vimeongeza idadi ya maambukizi hayo nchini hadi 36,981 Tangu kisa cha kwanza kuripotiwa nchini tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu. Wagonjwa wawili pia wamefariki katika muda huo wa saa 24 na kuongeza idadi ya waliofariki kutokana na virusi hivyo nchini kufikia 648. Purity Mseo anaarifu zaidi.
Wizara ya Afya imetangaza visa 152 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 36,981 jumla ya visa vya maambukizi hapa nchini. Visa hivyo vipya vimetokana na sampuli 2224 na kufikisha 516,706 jumla ya watu waliopimwa hadi sasa. Kati ya wagonjwa hao 135 ni Wakenya, huku 17 wakiwa raia wa kigeni. Wa umri mdogo zaidi ana miaka 3 na wa umri mkubwa zaidi ana miaka 89. Kaunti ya Nairobi inaendelea kuongoza kwa visa vya maambukizi vya kila siku baada ya kunakili visa 34, huku Mombasa ikinakili visa 24 na Kisii visa 20, Kiambu na Kisumu zimenakili visa 19 kila moja. Kaunti ya Nakuru imenakili visa 10, Turkana 8, Kajiado 3, Kakamega, Meru na Embu visa 2 kila moja, na Kericho, Marsabit, Nyamira, Samburu, Siaya, Uasin Gishu, Taita Taveta, Machakos na Murang'a zikanakili kisa kimoja kila moja. Wizara ya Afya imesema wakati wa kipindi sawia watu 110 wamepona, ambapo 9 kati yao walikuwa wakihudumiwa nyumbani huku 71 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Jumla ya watu waliopona sasa imefikia 23,888. Hata hivyo, taifa hili limepoteza watu wawili na kufikisha 648 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Purity Museo, Darubini.
Tuangazie kwa mara nyingine tena siasa, mtazamaji. Gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi pamoja na mwenzake wa Baringo wamewahimiza wabunge kujiepusha na siasa katika masuala ya ugavi wa fedha kwa serikali za kaunti. Wawili hao walidai bunge la seneti ndio linapaswa kulaumiwa kwa mzozo uliokumba serikali za kaunti na sio magavana, kama vile hawana wajibu kunradhi wote wa kutekeleza katika ugavi wa fedha kutoka hazina kuu.
Wakiunga mkono hatua ya maseneta ya kuidhinisha mfumo wa ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti, magavana hao walisikitika kwamba utoaji wa huduma ziliathirika kutokana na kucheleweshwa kwa ugavi wa fedha kwa kaunti. Wakiongea katika sehemu ya Churo, kaunti ya Baringo, wawili hao walitoa wito kwa serikali ya kitaifa kusambaza mara moja fedha hizo ili serikali ya kaunti ziendelee kuwahudumia wananchi.
Hii changamoto tu ya pesa ilikuwa karibu naletea sisi maneno, lakini kwa sababu ilikuja na tunashukuru, tunaomba senators na governors tukue na kikao, forum, tujadiliane, tuchunge mambo ya nini, mambo ya sahi.
Na mwaka ujao tafadhali, hapana, isiwe desturi ati kila mwaka tunangoja miezi 3 miezi 4, kazi itakuwa mbaya.
Wakiongea kwenye hafla hiyo, viongozi wa sehemu hiyo walitoa wito kwa magavana kutumia ipasavyo fedha hizo, wakidai kuwa fedha nyingi hazitumiki ipasavyo.
I hope the resources that have been given to the governors will not find their way to maisonets in Nairobi and other useless ventures.
Not only being happy because we've been added money, but we also need to see that the people's lives is changing, projects are seen, and that the money doesn't find its way to individual people's hands.
Katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper sasa wamemtaka kinara wa ODM kutekeleza ahadi yake ya kumuunga mkono Kalonzo Musyoka kwenye uchaguzi wa mwaka 2022.
Raila kama ni muungwana aonyeshe ungwana wa Kenya. Alimwahidi Kalonzo mara mbili na Kalonzo akawa nyuma yake mara mbili. Hii mara ya tatu tunamwambia Raila Amolo Odinga amuunge Kalonzo Musyoka mkono.
Mbunge wa Kisauni Ali Mbogo alisisitiza kuwa chama hicho kina uwezo wa kuleta mageuzi ya kimaendeleo nchini.
Kama maybe Wiper itakuwa inasema inaweza kutimizia watu wa pwani yale wanaoyatazamia, then sioni kwa nini watu wasiingie katika chama hiki na kusema wacha twende nacho tuone tutapata namna kitu gani, kwa sababu chama ni chombo cha kutusaidia kutuleta pamoja, lakini chama pia ni lazima tukichagua kiongozi aweze kuhakikisha ule mkate akiupata anashare na wenzake, lakini sio ukipata mkate ule wengine wale harufu, wengine wale nyama. Hatutakubali.
Na akiongea huko Likuyani, kaunti ya Kakamega, rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi aliwaonya Wakenya kutahadhari dhidi ya wanasiasa wakati wa kampeni za BBI, akisema mabadiliko yoyote ya kikatiba lazima yawe ya kuwanufaisha Wakenya.
Na ikiwa hautaziba huu ufa mapema, huenda basi wakatusukumia mabadiliko ambayo yanalengea kuwanufaa wao wenyewe kama viongozi, lakini si kuwanufaa Wakenya.
Havi alisema chama cha wanasheria nchini kimewasilisha kesi mahakamani kuhusu mchakato wa BBI. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.
Taarifa hiyo ya Suleiman Yeri ndio inatamatishia awamu ya kwanza ya taarifa zetu kwenye Darubini ya Channel 1. Nachukua mapumziko mafupi, nikirejea ni mengi zaidi, ikiwemo taarifa kuhusiana na kuvunja kimya cha familia moja ambao walikuwa wanadokeza kwamba walitelekezwa katika hospitali ya Pumwani. Usibanduke.
Hello? Dude, United on fire. United? Rashford is unstoppable. Tell me you have DSTV, Eddie. Do you know that I get more than 20 live matches on any given week from the best leagues in the world? La Liga, Serie A, the Champions League, the Premier League. Oh, what about that? Do you have Premier League?
No, we don't have that one.
Eddie, if you're going to spend your money, spend it on the best football in the world.
Dial *423# to buy a DSTV HD decoder for only 1,999 shillings.
Tonight on KBC Channel 1.
You used to work for me, remember? Na kila mwisho wa mwezi ulikuwa unakupa pesa. Are you serious? Kwanza, what is happening about you and mommy? I don't see her often these days.
Yaani kitu gani hawa vijana wanakuelezea badala wewe uwaambie venye watafanya, wao ndo wanakuelezea.
Maneno gani wao wanaongea?
Being a leader lazima uwe dictator.
Tonight on KBC Channel 1.
I'm here for the money you owe us for keeping the girl you told us to get together with Ramon. Oh, please don't think of doing something stupid.
Hello, table for two, please.
Hello, my darling.
What are you doing here?
What is that supposed to mean? You sent me a message asking me to meet you here.
No.
I was the one who sent the message. I wanted to see you both so I could tell you the kind of garbage that you are. I always knew that you didn't care about me as your daughter.
El paraíso
In Love with Ramon.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kupashana. Familia ya Jacqueline Subira, mwanamke aliyejifungua mtoto nje ya hospitali ya Pumwani, hatimaye imevunja kimya chake kuhusiana na kisa hicho. Mumewe Faustin Proches leo amesimulia jinsi mabawabu kwenye hospitali hiyo ya Pumwani walidinda kumruhusu mkewe kupata huduma katika hospitali hiyo. Proches hata hivyo alisema hana furaha kwa sasa, manake mkewe pamoja na watoto wake wako katika hali njema ya kiafya licha ya kisa hicho.
Ni video ambayo imekuwa ikizungushwa kwenye mtandao wa kijamii na kukemewa na kila mtu. Faustin Proches, mwanaume ambaye mkewe alilazimika kujifungua barabarani nje ya hospitali ya kujifungulia kina mama ya Pumwani, hatimaye ameelezea masaibu aliyopitia.
Pale tumefika tukaambia masoja, mi kwanza nikatoka nikaambia masoja, habari zenu, niko na mgonjwa kwa hapa ndani. Wakaniambia kwa saa hii hatuwezi fungua gate.
Faustin amesema walinzi wa hospitali hiyo walikataa kufungua lango la hospitali hiyo na kumlazimu kutafuta usaidizi kutoka kwa hospitali iliyoko karibu.
Nilimtoka kwa gari, akaniambia niachilie, akaniambia nishikilie mkono, nikamshikilia mkono. Hapo ndo akaanguka, mtoto akazaliwa hapo. Vile mimi niliona mama ameanguka, nikatoka, nikaenda tena, nikarudi next hapo Afuani. Nikawaomba tu, nikamwambia nyinyi binadamu, nyinyi binadamu na nyinyi pia ni wazazi, naomba tu munisaidie tu. Kweli wale madaktari wamenisikiliza, wakachukua wheelchair, wakachukua madaktari wakakuja. Bahati nzuri pia Pumwani wakawa wamefungua ile gate. Kufungua ile gate ndo pia manasi toka Pumwani wakaja pale wakachukua mtoto na wheelchair. Madaktari wa Afuani wakaniambia unataka aende Afuani ama aende Pumwani? Nikamwambia tu mpeleke tu Pumwani.
Faustin amesema licha ya hayo hana kinyongo na hospitali hiyo.
Kitu yote happen, huwezi julia mali mwanamke mahali popote anaweza jifungulia mtoto, mwingine anaweza jifungulia hata kwa gari, mwingine mahali popote hata kwa soko. Sasa nilichukulia tu ni sawa, maana hatungekuwa na otherwise.
Shirika la huduma za eneo la jiji la Nairobi limesema kisa hicho kilichotokea tarehe 13 mwezi huu kingeepushwa na limeweka mikakati ya kuhakikisha utoaji huduma bora katika hospitali hiyo.
In return, we will accept nothing short of them giving every single citizen in Nairobi quality. They have to respond in time and they have to be available. And that's one of the things that we are dealing with.
Faustin amesema familia yake ina matumaini kuwa kisa hicho kitaleta mageuzi katika utoaji huduma kwa wagonjwa hapa nchini. Amesema mkewe na mtoto wako buheri wa afya.
It's been a learning curve for not just Pumwani but all the hospitals in the country.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.
Kisa cha kuogofya pale, wanasema utu si utu, sipokuwa na utu. Tunatumai kwamba visa kama hivyo havitatokea katika hospitali zetu hapa nchini. Kwingineko ni kwamba kundi la vijana katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu limekusanya pesa na kununua kipande cha ardhi cha ekari moja ili kutumika kwa ujenzi wa kituo cha kuhudumia waraibu wa pombe na mihadarati. Kituo hicho kwa jina Mary Help Mission kinatarajiwa kuhudumia mamia ya vijana katika eneo hilo ambao wameathirika na uovu huo. Mamia ya vijana kutoka eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu wameathirika na mihadarati. Wataalamu wa afya katika eneo hilo wana wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya unywaji wa pombe haramu, vileo na mihadarati kama vile khat, muguka, kuba, shisha, chang'aa na cocaine. Vijiji vya Kamwangi, Gatukuyu, Gituamba, Gakoe na Mangu ni miongoni mwa sehemu zilizobainishwa kuwa vitovu vya uovu huo. Wazazi sasa wana wasiwasi kuhusu mustakabali wa watoto wao.
Hata vijana ambao wako walika wa miaka 25 ama chini ya hiyo wakitembea kwa barabara kama, na ukiwaangalia vizuri utaona ni watu wamepoteza mwelekeo ama hawana akili zao sio timamu. Magonjwa imewashika, lakini ni utumiaji wa mihadarati. Kulikuwa na hii tunaita tobacco na pia kubel, lakini saa hii hiyo kubel na tobacco imeongezewa ingine ambayo ni cocaine yenye tunasikia iko kwa wingi huku kwa market.
Kulingana na maoni yangu, ya kwanza ni kukosa kazi. Wakati watu hawana kazi, utaona wanaume wengi wanatokea tu hawana kazi. Na ningetaka kuomba kama ikiwezekana, ni vizuri tutengenezewe industries mahali watu wanaweza kuwa wanafanya kazi. Anajua akimaliza form 4, akimaliza college, yeye ataingia kwa kazi.
Wale waliopona kutokana na uraibu kama vile Samuel Njenga wamehimiza serikali kuingilia kati, kwani suala hilo haliwezi kushughulikiwa na jamii pekee.
Tuseme hata hii Gatundu North na pale pengine sana sana pombe, kuna madawa za kulevya, kuna zingine zinaitwa miraa. Kwa hivyo sasa hiyo vitu yote ikiisha, sasa tukiingia hii rehabilitation sasa itasaidia sana. Sasa wengine wetu tutapata nafasi ya kufanya kazi.
Hata hivyo, kuna matumaini baada ya kundi la vijana wakiongozwa na Dr. Daniel Gashara kuahidi kujenga kituo cha kuhudumia waraibu.
Drop out ya school. So tunaomba tushikiliwe tuweze kumaliza hii uwanja. Bangi tuliona zingine zinaitwa kube, kuna wengine wanajidunga. Juzi tulipata vijana wa kadhaa na tukapata hizo mashindano zao, lakini tulijaribu kuwasaidia na sasa tunawasaidia wengine, tuna put on treatment, lakini hao wanapaswa kuwa kwa ward. Ni vile wana resist, wanasema hawataki kwenda pahali pengine. Sasa tungekuwa na pahali tumejenga kama vile tuna propose 5 floors, tujenge floor 5 hapa, wawe wanaingia watu wagonjwa kama 30 hivi. Ya, hiyo ndio minimum tunaweza chukua, waweze kuwa wanarehabilitatiwa hapa ndani kwetu.
Kundi hilo limenunua kipande cha ardhi cha ekari moja na ujenzi wa kituo cha huduma kwa waraibu Na kuahidi kwamba utoaji ushauri nasaha utaanza hivi karibuni kupitia Mary Help Mission. Sasa mtazamaji, tutupie jicho yanayojiri kwenye kaunti mbalimbali za humu nchini. Gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui amewapa wenye kandarasi za ujenzi wa mradi wa reli wa Mai Mahiu unaogharimu shilingi bilioni 3.5 majuma mawili kutatua mzozo kuhusu nafasi za kuweza kutengea majuma mawili, tutarejelea tena kutatua mzozo kuhusu nafasi za ajira au watimuliwe. Kwingineko katika kaunti ya Bomet, serikali imeonya vijana dhidi ya kujihusisha na visa vya uhalifu wa mtandaoni na badala yake kujihusisha na shughuli ambazo zinaweza kuwakuza kiuchumi. Kwa taarifa hizi na nyingine mingi ni kwenye mkusanyiko wa habari za magatuzi. Serikali ya kaunti ya Nakuru imetishia kusimamisha ujenzi wa reli ya kisasa ya kilomita 24 kutoka eneo la Mai Mahiu hadi Longonot. Serikali hiyo inataka nafasi za ajira zipewe wakazi wa eneo hilo. Kinyanjui ametangaza makataa ya majuma mawili kwa wenye kandarasi kushughulikia malalamishi ya wakazi hao, la sivyo atimuliwe.
What belongs to Kenyans, let it remain with Kenyans. Okay? And whether ni MD wa railway ama wa nani, hiyo deni ni sisi tutalipa, si yeye atalipa. So just make sure that the local contractors get their share.
Na katika kaunti ya Bomet, serikali inawaonya vijana dhidi ya kushiriki uhalifu wa mtandaoni na badala yake kutilia mkazo nafasi zinazowawezesha kujikuza kiuchumi. Akiongea wakati wa kufuzu kwa zaidi ya vijana 100 waliopata mafunzo kuhusu teknolojia ya mawasiliano, katibu katika wizara ya vijana Julius Korir alitoa wito kwa mahafala hao kutafuta njia za kutumia ujuzi wao.
We all know that the world has gone digital in every sphere, be economically, socially, or be it economically, socially, or even politically.
Na katika kaunti ya Nairobi, Wakenya wanatakiwa kujihusisha na ufugaji wa sungura ili kuweza kutimiza mahitaji ya nyama ya sungura na mkojo wake. Chama cha wafugaji wa sungura nchini kinasema kinyume na dhana ya wengi, ufugaji wa sungura hauna gharama na ni wa faida. Na katika kaunti ya Kiambu, baadhi ya wachapishaji wa vitabu wamewataka viongozi wa kisiasa kukuza amani kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akiongea wakati wa kuzinduliwa kwa vitabu vyake viwili, mwandishi Andrew Maina amesema viongozi wa kitaifa wanafaa kutekeleza wajibu muhimu katika kukabiliana na uhasama wa kikabila na kuunga mkono maendeleo.
Is a shout to Kenyans that Kenyans do not want to go back where we were in 207 or in any other time. We want, if it is BBI, we want to do BBI peacefully. If it is elections, we want to do them peacefully. We don't want to be drawn into partisan politics where tribal figures or tribal element comes in and it's the thing that is ruling.
Kwingineko katika kaunti ya Murang'a, wazazi na wanafunzi wajawazito wamepewa wiki moja kuwasajili kwa serikali ya kaunti, la sivyo wachukuliwa hatua za kisheria. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Joseph Mbai amesema zoezi hilo litawezesha serikali ya kaunti kufuatilia kesi hizo na kuhakikisha wanaume waliohusika wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
We unapea mtoto wako pesa, anaenda kununua nguo yenye anataka. Ni jukumu lako mzazi, hata ukimpea pesa uone nguo yenye amekuja nayo kwa nyumba. Ikiwa ni baya, mwambie hii utavalia huku kwangu.
Kwingineko katika kaunti ya Narok, wakazi wa Sekenani katika eneo bunge la Narok Magharibi watanufaika kwa kituo cha afya kilichoanzishwa na wamishonari. Hospitali hiyo ina vifaa vya kidijitali vya kupima maradhi na mashine za x-ray ambavyo vitafaa wakazi wa sehemu hiyo ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu hadi hospitali ya rufaa ya Narok yapata kilomita 60 kutoka sehemu hiyo.
Tunataka kujenga kitu ambacho iko na kila kitu kwa hawa. Si lazima wanasafiri mpaka Narok, wanalipa taxi, alafu wanakaa siku nzima, alafu wanarudi.
Na mwisho, wakazi wa mtaa wa mabanda kule Runda, mji wa Huruma, wameandamana wakimshutumu mwekezaji anayetaka kuangusha vibanda vyao. Wakazi hao wanadai kuwa mwekezaji huyo wa kibinafsi anashirikiana na maafisa wa utawala wa eneo hilo kuvuruga shughuli zao za kiuchumi.
Na vile tuliongea na chief akatuambia ametupea siku 3 tuondoke kwa sababu hapa hakuna usalama. Vile tulienda the following day Tuesday, tukaenda police station. Vile tuliwapelekea hii ripoti walituambia hawajaisikia kukiwa na insecurity, kwa sababu kama kungekuwa na insecurity wao kwanza ndio wangekuja na watuondoe.
Sasa tuangazie mikiki mikiki, mtazamaji. Lordvick Aduda na Tom Alila ambao watagombea viti mbalimbali kwenye uchaguzi ujao wa shirikisho la soka humu nchini wamepongeza bodi ya uchaguzi wa FKF kwa kuandaa uchaguzi uliofana magatuzini hapo jana. Uchaguzi wa kitaifa wa shirikisho hilo la soka utaandaliwa tarehe 17 mwezi ujao hapa jijini Nairobi.
Aduda atakuwa akikinzana na mwenyekiti wa sasa wa FKF Nick Mwendwa katika uchaguzi wa taifa ujao.
Will make a decision. I believe the Kenyans really know what some of us are capable of doing or have been doing and will do at the end of the day, because if it is representative democracy, people have their minds. What we did not want to do was to give the incumbent an easy ride by not presenting our nomination papers, taking cue from the fact that once bitten, twice shy.
Wakati huo huo, Tom Alila anaiwania wadhifa wa mwakilishi wa baraza la kitaifa la FKF tawi la Nairobi amewahimiza wajumbe watakaopiga kura kuwachagua viongozi wenye busara na watakaoeneza maendeleo, huku akiirai bodi ya uchaguzi kuwa makini kuhakikisha kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Alila amesema kuwa yuko tayari kuwasilisha kesi mahakamani iwapo hataridhishwa na shughuli ya uchaguzi wa taifa.
Appealing to delegates to exhibit restraint in that they need to observe those rules that the election board has said. They need to also observe COVID rules, and they need to be peaceful so that the elections are done. It's even football we play 90 minutes. There is either a winner or a loser. The worst is a draw. So we expect them to be peaceful. We don't want violence. We don't want thugs being brought at the election centers, especially it's normally a common problem.
Uchaguzi wa taifa umeratibiwa kuandaliwa tarehe 17 mwezi ujao. Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Kwingineko kwenye habari za spoti, shirikisho la mbio za magari humu nchini limepongeza serikali kwa kuruhusu kurejelewa kwa shughuli za michezo humu nchini. Kwenye taarifa kwa wanahabari, mwenyekiti wa KMSF Phineas Kimathi, ambaye pia ni mshirikishi mkuu wa mashindano ya mbio za Safari Rally yatakayoandaliwa humu nchini mwaka ujao, amesema kuwa mipango yote imewekwa ya kuhakikisha kuwa Kenya itaandaa mashindano ya kufana. Kenya ilikuwa imeratibiwa kuandaa raundi moja mwaka huu ya msururu wa mbio za magari humu nchini WRC kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2002, lakini mashindano hayo yaliahirishwa hadi mwaka ujao kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona. Kwingineko, Son Heung-min alitia kimiani mabao 4 huko Tottenham Hotspur ikicharaza Southampton mabao 5-2 kwenye mechi ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza iliyochezwa hii leo. Raia huyo wa Korea Kusini alionyesha ubabe wake huku Harry Kane akitinga bao pia katika mchuano huo. Southampton ilikuwa imeongeza katika mchuano huo baada ya Danny Ings kutikisa wavu, lakini Tottenham inayofuzu na Jose Mourinho ilijiimarisha na kutwaa ushindi huo. Mtazamaji, nimefikia tamati ya Darubini ya Channel 1. Asante sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji mwaminifu wa runinga hii yenye ushawishi mkubwa katika taifa hili. Naitwa Timothy Kipnusu. Kumbuka kwamba nimekuwa nikikuletea taarifa hizi kwa niaba ya mwanahabari mwenza Kam Chemenza. Usukani kwa sasa na uacha kwake mwenzangu Tilio Marco akufahamishe utabiri wa hali ya hewa. Mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Byron Abuli, na kutakia usiku mwanana. Kwaheri.
Mtazamaji, shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Kuna uwezekano wa mvua leo usiku katika maeneo ya Meru na Nyeri. Tukiangazia maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley, kaunti za Nakuru, Kisumu, Kericho na Kisii, kuna uwezekano wa rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Kesho asubuhi ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatashuhudia vipindi vya jua, lakini kuna uwezekano wa mawingu katika maeneo ya Meru, Nyeri na katika kaunti ya Kisumu. Na mtazamaji, itakapotimu majira ya alasiri ni kwamba maeneo mengi ya nchi yataendelea kuwa na vipindi vya jua, lakini kuna uwezekano wa rasharasha za mvua na ngurumo za radi katika maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley, kaunti za Nakuru, Kericho, Kisumu na Kisii. Na tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litaongezeka kidogo katika kaunti ya Mandera na kufikia nyuzi 38. Kaunti ya Nairobi itanakili viwango vya juu vya nyuzi 25 na vya chini vya nyuzi 14. Hadi hapo mtazamaji, nahitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa na kuacha sasa na utabiri wa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mtulivu.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.